Kitabu cha Marko sura ya 15. Neno la Mungu linasema, mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi wa baraza nzima, wakamfunga Yesu, wakamchukua wakamleta mbele ya Pilato. Pilato akamuuliza, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Akajibu akamwambia, wewe wasema. Nao wakuu wa makuhani walikuwa wakimshitaki mambo mengi. Pilato akamuuliza tena akisema, hujibu neno? Tazama ni mambo mangapi wanayokushtaki. Wala Yesu hakujibu neno tena, hata Pilato akastaajabu. Basi wakati wa sikukuu huwafungulia mfungwa mmoja wamwombaye. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba, amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uuaji katika fitina ile. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akawajibu akisema, je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda. Lakini wakuu wa makuhani wakawataharakisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba. Pilato akajibu tena akawaambia, basi nimtendeje huyu mnayemnena kuwa ni mfalme wa Wayahudi? Wakapiga kelele tena, msulubishe. Pilato akamwambia, kwani ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele, msulubishe. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe. Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Praitorio, yani nyumba ya uliwali. Wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miiba, wakamtia kichwani. Wakaanza kumsalimu, salamu, mfalme wa Wayahudi. Wakampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti wakamsujudia. Hata wakiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe. Wakamchukua nje ili wamsulubishe. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simon Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgota, yani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asiipokee. Wakamsulubisha. Wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura kila mtu atwae nini. Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Na pamoja naye walisulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Basi andiko likatimizwa linenalo, alihesabiwa pamoja na waasi. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa-tikisa vichwa wakisema, aha, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga katika siku 3, jiponye nafsi yako ushuke msalabani. Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao, pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani tupate kuona na kuamini. Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfyolea. Na ilipokuwa saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabaktani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliosimama pale walisema, tazama, anamwita Eliya. Na mmoja akaenda mbio akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha akisema, acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumteremsha. Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Palikuwapo na wanawake wakitazama kwa mbali. Miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalene na Mariamu mama yao Yakobo na Yose na Salome. Hao ndio waliofuatana naye huko Galilaya na kumtumikia, na wengine wengi waliopanda pamoja naye mpaka Yerusalemu.
Hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato. Akaenda Yusufu, mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu. Akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akauomba mwili wake Yesu. Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa. Akamwita yule akida, akamuuliza kwamba amekufa kitambo. Hata alipokwisha kupata hakika kwa yule akida, alimpa Yusufu yule maiti. Naye akanunua sanda ya kitani, akamteremsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika kaburi lililochongwa mwambani, akavingirisha jiwe mbele ya mlango wa kaburi. Nao Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yose wakapatazama mahali alipowekwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Marko sura ya 15 tunaenda kufanya maombi ya kufuta hati ya mashtaka. Tumesoma kwenye maandiko namna ambavyo Yesu alikuwa akishtakiwa ili auawe. Na ukisoma ule mstari wa 27, neno la Mungu linasema palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Sasa unisikilize, itakusaidia. Katika ulimwengu wa roho zipo hati za mashtaka zinazotumika kufunga maisha ya mtu. Na kitu ambacho hati ya mashtaka inafanya ni kutengeneza uhalali wa kiroho ili kuruhusu nguvu za giza zimfunge na kumtesa mtu. Zinaweza kumtesa kwa magonjwa kupitia hati ya mashtaka. Zinaweza kumtesa kiuchumi kupitia hati ya mashtaka. Na zinaweza kumtesa kimaisha kupitia hati ya mashtaka. Sasa nini maana ya hati ya mashtaka? Unaposikia hati ya mashtaka, maana yake nini kiroho? Hati ya mashtaka ni taarifa iliyoandikwa na kupewa nguvu ya kiroho inayotoa hukumu ya adhabu kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hati ya mashtaka ni lazima iandikwe, na inapoandikwa inaandikwa jina la mtu anayetakiwa kupata hukumu ya adhabu. Halafu inaandikwa aina ya adhabu ambayo huyo mtu anatakiwa kuipata. Halafu inaandikwa na muda ambao hiyo adhabu inatakiwa kumpata. Kwa mfano, mtu anaweza kuandikiwa hati ya mashtaka kwamba asiwe na uzao, na kweli akahangaika kutafuta mtoto bila mafanikio. Mtu anaweza kuandikiwa hati ya mashtaka kwamba awe masikini mpaka kufa kwake, na kweli atajitahidi kupambana na kujikwamua bila mafanikio. Mtu anaweza kuandikiwa hati ya mashtaka kwamba apatwe na ugonjwa usiopona, na kweli atajitahidi kutafuta msaada wa matibabu bila mafanikio. Mtu anaweza akaandikiwa hati ya mashtaka kwamba hatakiwi kuwa na ndoa, na kweli akaishi maisha yake bila kuwa na ndoa, hata kama anataka kuwa na ndoa. Hivyo ndivyo hati ya mashtaka inavyofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Ni kitu kinachoandikwa. Pengine nikuoneshe kwenye maandiko, itakusaidia kuelewa zaidi. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 22 mstari wa 30, maandiko yanatuambia, Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Nataka ujiweke kwenye viatu vya huyu mtu anayezungumziwa kwenye maandiko. Unatafuta watoto bila mafanikio. Kumbe taarifa yako imeandikwa katika ulimwengu wa roho kwamba hutakiwi kuwa na watoto. Unajaribu kujikwamua ufanikiwe bila mafanikio. Kumbe kuna taarifa zako zimeandikwa katika ulimwengu wa roho kwamba hutakiwi kufanikiwa. Ni mambo ya ajabu sana haya, lakini ndivyo inavyofanyika katika ulimwengu wa roho. Sasa nimekupa mstari huu ili kukusaidia kuelewa namna ambavyo hati ya mashtaka inavyofanya kazi. Shetani anazo hati za mashtaka anazoziandika juu ya maisha ya watu. Na kitu kinachotokea ni kwamba hati ya mashtaka ikiishaandikwa, anatafutwa pepo au anatafutwa jini Anapewa sadaka kwa maana ya kafara, alafu anakabidhiwa ile hati ya mashtaka, alafu anatumwa aende kwa mtu anayetajwa kwenye hati ya mashtaka na akamfanyie mambo yote yaliyoandikwa kwenye hati ya mashtaka. Kwa hiyo kama imeandikwa huyu mtu afe kwa aina fulani ya ugonjwa, lile pepo linaenda kuhakikisha huyo mtu anakufa kama ilivyoandikwa kwenye hati ya mashtaka. Kama imeandikwa ndoa yake ivunjike, lile pepo linaenda kuhakikisha hiyo ndoa inavunjika kama ilivyoandikwa kwenye hati ya mashtaka. Na likifika linawavuruga wale watu mpaka wanaachana kabisa. Lakini ni kitu kilichotengenezwa katika ulimwengu wa roho kwa kuandika, kikaunganishwa na kafara, akakabidhiwa pepo, akaenda kukifanyia utekelezaji. Sasa Yesu alipokuja duniani, alikuja kutuokoa na kututoa kwenye vifungo vya kiroho vinavyosimama juu ya hati za mashtaka. Na ndiyo maana ukisoma kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14, maandiko yanatuambia akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Sasa anaposema hati ya kutushtaki, maana yake ni hati ya mashtaka. Sasa maandiko yanatuambia Yesu aliifuta na kuigongomea msalabani, ambayo inamaanisha ya kwamba tunayo mamlaka na uweza katika Yesu wa kuingia katika ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi na kufuta hati zote za mashtaka zilizoandikwa dhidi yetu na kuziondoa zisiwepo tena. Na dawa ya kufuta hati za mashtaka ni damu ya Yesu. Mahali popote palipoandikwa kwamba utakufa kwa presha, damu ya Yesu inafuta na kutamka uzima kwa ajili yako. Chochote kibaya kilichoandikwa juu ya maisha yako, damu ya Yesu inaenda kufuta na kunena mema kwa ajili yako. Kwa hiyo usiogope, uwe na ujasiri, kwa sababu Yesu aliyajua haya yote, na ndio maana akaandaa ushindi ili tukikutwa na mabaya tujue ni kitu gani tunatakiwa kufanya. Kwa hiyo katika maombi ya leo tunaenda kufuta hati za mashtaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaomba ufunike macho yako, halafu anza kutafakari. Shetani amekuandikia nini kwenye maisha yako? Wachawi wamekuandikia nini kwenye maisha yako? Ni eneo gani unasikia Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani ya moyo wako kwamba unatakiwa kusimama na damu ya Yesu na kuomba ili kubadilisha kilichofanyika? Wengine taarifa za maisha yenu zimeandikwa magonjwa yasiyopona. Wengine taarifa za maisha yenu zimeandikwa shida zisizoisha. Wengine taarifa za maisha yenu zimeandikwa mateso yasiyoisha. Unisikilize, Yesu alipokuwa pale msalabani alisema imekwisha, na leo hiyo shida inaenda kuisha kwa jina la Yesu. Unachohitaji ni kumwamini huyo Yesu. Omba kwa imani, omba kwa kumaanisha kutoka hapo ulipokwama, na utauona mkono wa Bwana ukikuvusha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kama upo tayari, omba na mimi maombi haya na uombe kwa kumaanisha. Sema: Mungu uliye hai, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaomba unisamehe kwa dhambi zangu zote. Ninaomba unisamehe kwa makosa yangu yote. Ninaomba unisamehe kwa mawazo mabaya niliyojiwazia mimi mwenyewe. Ninaomba unisamehe kwa mawazo mabaya niliyowawazia watu wengine. Ninaomba unisamehe kwa mawazo mabaya niliyokuwazia wewe Bwana. Ninatubu kwako, ninaomba unisamehe. Ninatubu kwako, ninaomba unirehemu. Ninaomba unisamehe niliposhindwa kufuata maelekezo ya neno lako. Ninaomba unisamehe niliposhindwa kusikia na kutii sauti yako. Ninaomba unisamehe kwa madhaifu yanayoniweka mbali na wewe. Ninaomba unisamehe kwa kushindwa kufanya yote yanayokupendeza. Ninaomba toba Bwana. Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unirehemu sawasawa na wingi wa rehema zako. Ninasogea kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba toba kwa ajili ya nafsi yangu. Mahali popote ilipotumika kukutenda dhambi kwa maamuzi mabaya, ninaomba toba na rehema. Mahali popote nafsi yangu ilipotumika kukutenda dhambi kwa hisia mbaya, ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema. Mungu, ninaomba unisamehe. Ninaomba damu ya Yesu inene mema kwa ajili ya nafsi yangu na roho yangu. Ninaomba damu ya Yesu inene rehema mahali popote ambapo dhamiri yangu inanishuhudia dhambi. Ninaomba damu ya Yesu inene rehema mahali popote ambapo nafsi yangu inanishuhudia makosa. Ninaomba damu ya Yesu inene rehema kwa ajili yangu. Ninaomba damu ya Yesu inene rehema kwa ajili yangu. Ninaomba damu ya Yesu initakase na kuniondolea uchafu wote. Ninaomba damu ya Yesu inisafishe na kunifanya niwe safi mbele zako Bwana. Ninaomba damu ya Yesu inifungulie njia na inipe kibali kwenye uwepo wako. Ninaomba damu ya Yesu inifungulie njia na inipe kibali kwenye uwepo wako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba wa rehema, nafungua moyo wangu mbele ya madhabahu yako. Ninawaachilia watu wote niliowabeba kwenye moyo wangu kwa hasira. Ninawaachilia watu wote niliowabeba kwenye moyo wangu kwa visasi. Ninawasamehe kwa mabaya yote walionitendea. Ninawaachilia kwa uharibifu walionisababishia. Ninawasamehe kwa makosa yote walionitendea. Ninawasamehe na kuwaachilia. Ninawasamehe na kuwaachilia. Ninawasamehe na kuwaachilia. Ninawasamehe na kuwaachilia. Ninafuta sumu ya uharibifu iliyoingia ndani yangu kwa sababu ya matendo yao. Ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ninaachilia neema ya Yesu iujaze moyo wangu na kunipa amani. Ninaachilia neema ya Yesu itawale fikra zangu na kunipa nguvu ya kusahau mabaya yote. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nasimama na damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho. Nabatilisha mamlaka za kiroho zinazotenda kazi kinyume na maisha yangu. Natengua mamlaka za giza zilizopewa kazi ya kufuatilia maisha yangu. Nazitengua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nazitengua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natengua teuzi za wachawi waliopewa kazi ya kunifuatilia. Natengua kwa jina la Yesu. Natengua kwa jina la Yesu. Nawapiga kwa upofu wasiyaone maisha yangu kwenye vizimba vyao. Nawapiga kwa upofu wasione sura yangu kwenye vioo vyao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakata njia za mawasiliano ya kichawi zinazotumika kunifuatilia. Nazikata na kuziteketeza kwa moto wa Mungu lao. Nazikata na kuziteketeza kwa moto wa Mungu lao. Navunja na kusambaratisha ushirika wa kichawi unaofanya vita na maisha yangu. Navunja na kusambaratisha kwa jina la Yesu. Navunja na kusambaratisha kwa jina la Yesu. Navunja na kusambaratisha kwa jina la Yesu. Naweka mateka wapelelezi wa kichawi waliotumwa kwenye maisha yangu. Nawaweka mateka kwa wavu wa Bwana. Nawaweka mateka kwa wavu wa Bwana. Nafuta mamlaka zao na kudhoofisha nguvu zao. Nafuta mamlaka zao na kudhoofisha nguvu zao. Nawapiga kwa moto wa Mungu lao. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nafuta malengo ya kuzimu yaliyoandaliwa dhidi ya maisha yangu. Nafuta mipango ya kichawi iliyoandaliwa dhidi ya maisha yangu. Naifuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. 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 Nalipua kambi za siri za kichawi zinazowinda maisha yangu. Nazilipua kwa moto wa Roho Mtakatifu. Nazilipua kwa moto wa Roho Mtakatifu. Nazilipua kwa moto wa Roho Mtakatifu. Zilipuke na kuteketea. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nafuta taarifa mbaya zilizoandikwa juu ya maisha yangu. Nafuta taarifa za kushindwa zilizoandikwa juu ya maisha yangu. Nafuta taarifa za mauti zilizoandikwa juu ya maisha yangu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. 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 Zifutike, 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 zifutike kwa damu ya Yesu. Zifutike kwa damu ya Yesu. Napindua viti vya maamuzi kwenye mahakama ya kichawi. Napindua viti vya maamuzi kwenye vilinge vya kichawi. Napindua viti vya maamuzi kwenye vyama vya kichawi. Nafuta mashtaka yote walioyaandaa dhidi yangu. Nafuta mashtaka yote walioyaandika dhidi yangu. Nayafuta kwa damu ya Yesu. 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 Nayafuta, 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 nayafuta kwa damu ya Yesu. Nayafuta kwa damu ya Yesu. Nakamata mateka watu wote walionishitaki kwenye mahakama za kichawi. Nakamata mateka watu wote walioandika jina langu kwenye hukumu za kichawi. Nawaweka mateka kwa mkono wa Bwana. Nawaweka mateka kwa mkono wa Bwana. Ninaamuru wapigwe kwa mapigo makuu. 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 Wapigwe, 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 wapigwe kwa mapigo makuu. Nafuta hati za mashtaka zilizoandikwa juu yangu. Nafuta hati za mashtaka zilizoandikwa kwa jina langu. Nafuta hati za mashtaka zilizoandikwa kwa sura yangu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. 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 Nazifuta, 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 nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Natengua adhabu za kiroho zilizoandikwa kunipata. Natengua adhabu za kichawi zilizoandikwa kunipata. Nazitengua kwa mamlaka ya jina la Yesu. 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 Nazitengua, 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 nazitengua na kuzifuta kwa damu ya Yesu. Nazitengua na kuzifuta kwa damu ya Yesu. Nazitengua na kuzifuta kwa damu ya Yesu. Maana neno la Mungu linasema, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo, kwa sababu sheria ya uzima imeniacha huru. Naweka mateka mapigo ya kiroho yaliyoandikwa kunipata. Naweka mateka mapigo ya kiroho yaliyoandikwa kunipata. Nayagongea msalabani kwa jina la Yesu. Nayagongea msalabani kwa jina la Yesu. Nayagongea msalabani kwa jina la Yesu. Naweka mateka adhabu za kiroho zilizoandikwa kunipata. Nazigongea msalabani kwa jina la Yesu. Nazigongea msalabani kwa jina la Yesu.
Nazigongea msalabani kwa jina la Yesu. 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 Nafuta kafara zilizotolewa kusindikiza mateso yangu. Nafuta kafara zilizotolewa kusindikiza vifungo vyangu. Nazifuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. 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 Nazifuta, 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 nazifuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nazifuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nakamata mateka roho za majini zilizopewa hati ya mashtaka juu yangu. Nawaweka mateka kwa wavu wa Bwana. Nawaweka mateka kwa wavu wa Bwana. Nawapiga na kuwaponda kwa rungu la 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 Bwana. Nawapiga, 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 nawapiga kwa rungu la Bwana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi roho za mapepo na majini mliopewa hati za mashtaka juu yangu, nawaangamiza kwa moto wa Mungu ulao. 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 Nawaangamiza, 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 nawaangamiza kwa moto wa Mungu ulao. Teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafuta hati za siri zilizoandikwa kunishtaki. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Najitoa kwenye vifungo vya laana. Najitoa kwenye vifungo vya maneno. Najitoa kwenye vifungo vya uharibifu. Najitoa kwa damu ya Yesu. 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 Nafunga milango ya uharibifu iliyofunguliwa kwenye maisha yangu. Nafunga milango ya uharibifu iliyofunguliwa kwenye maisha yangu. Nafunga milango ya uharibifu iliyofunguliwa kwenye nafsi yangu. Naifunga kwa damu ya Yesu. Naifunga kwa damu ya Yesu. Nafunga milango ya mauti iliyofunguliwa kwenye maisha yangu. Nafunga milango ya mauti iliyofunguliwa kwenye maisha yangu. Naifunga kwa damu ya Yesu. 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 Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Nena mema kwa ajili yangu. Nena mema kwa ajili ya nafsi yangu. Nena mema kwa ajili ya maisha yangu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Nena baraka kwa ajili yangu. Nena ushindi kwa ajili yangu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Nena uzima kwa ajili yangu. Nena uzima kwa ajili yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nafungua milango ya ushindi kwenye maisha yangu. Nafungua milango ya uzima kwenye maisha yangu. Nafungua milango ya baraka kwenye maisha yangu. Nafungua milango ya neema kwenye maisha yangu. Nafungua milango ya mafanikio kwenye maisha yangu. Nami natamka na kukiri ya kwamba mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia nyumba yangu na maisha yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Marko sura ya 15 yote. Kesho tunaenda kumaliza kusoma kitabu cha Marko na tutasoma sura ya 16. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kuomba pia. Lakini kabla sijakuacha na kumaliza kipindi cha leo, nataka nikupe nafasi ya kuokoka, yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapompa Yesu maisha yako, hata kama ikitokea umekufa leo, unaenda mbinguni. Hii ni habari njema sana ya ufalme wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kama upo tayari, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako. Ninaomba damu ya Yesu initakase. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unitie nguvu, shetani asinishinde. Ninaomba unitie nguvu, majaribu yasinishinde. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Karibu katika ufalme wa Mungu. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda, ambaye unajua anaweza akanufaika na kupata msaada kupitia usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Yesu akutunze na kukulinda. Amen.